Okay, naam, katika michezo na burudani wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hiyo ni Simba versus USGN. Hiyo ni Simba ya pania rekodi mpya. Pablo asisitiza kazi imeisha, mastaa waidi furaha tupu. Okay, bila kusahau hiyo game inapigwa saa 4 kamili pale kwa Mkapa ambapo itakiwa mashabiki 35,000. Katika kikosi Simba ambacho kitakachoanza kabisa hichi kikosi hichi katika listi tumbo tunayo hapa, mlinda mlango huyo atakuwepo, huyo ni Aishi Manula, na katika safu ya ulinzi huko nyuma atakuwepo Shomari Kapombe, atakuwepo Tisha Barara, atakuwepo na huyu mtu mzima Onyango kutoka pande za Kenya, atakuwepo na Inonga, bila kusahau Mkude Nungunungu hapo kati atakuwepo Kibu na Kanuti, bila kusahau katika fuasi ya mbele kabisa wazee wa kutupia atakuwepo Meddie Kagere, mzee wa jicho moja, atakuwepo Bwaria, atakuwepo na Sako. Hiyo ni formation yao ambayo watakayotumia katika huo mtanange ni 4-2 na 3-1. Hicho ni kikosi kazi ambacho wameweza kukiandaa kabisa ya wana Simba Sports Club. Bila kusahau kule Dar es Salaam Yanga Africa, napo issue ya Feitoto bado utata, issue ya Feitoto bado ni utata. Daktari anika kila kitu, Balama naye ambipu kocha Nabi. Balama aweza kumbipu kocha Nabi. Bila kusahau Simba hiyo ni katika mechi ya kutinga robo fainali kukipiga leo dhidi ya USGN saa 4 kamili usiku. Mashabiki watamba kwa Mkapa kuwa hapatoki mtu. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wameweza kujimwambafai kuwa hapo kwa Mkapa, kwamba katika historia yao kwamba ni hawezi kutoka mtu. Bila kusahau Yanga nayo ya forward Azam FC na mabeki. Huku nako Simba inasema kusuka au kunyoa leo ni katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Gendarmerie ambayo wa mtanange utapigwa hii leo pale kwa Mkapa. Hivyo wanasema kwamba tupeni raha, ndivyo wapenzi wa soka nchini wanavyo wataka wachezaji wa Simba kujituma ili waweze kushinda mchezo wa leo wa kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya Union Sportive Gendarmerie National USGN, ambao huo mpambano huo umepangwa kupigwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 4 kamili usiku, ambapo maandalizi yote yamekamilika. Akizungumza jana na Ngosha TV katika ofisi za hapo jijini Dar es Salaam, habari kwa katibu wa Simba Ahmed Ally alisema kuwa kikosi chao kipo fiti kuweza kukabili timu hiyo ya Nigeria. Simba bila kusahau ipo tayari kwa ajili ya kusaka ushindi wa kuchukua pointi 3. Wachezaji wapo fiti na mashabiki wengi wamenunua tiketi kwa ajili ya kuisapoti hiyo timu yao. Huyo msemaji mkuu alisema. Pia aliongeza kuwa katika mchezo wa leo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni Nape Nnauye ambaye ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Pia ofisa huyo amewaomba mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu hiyo kutoingia uwanjani na tochi za kumulikia kwa sababu za kiusalama. Hivyo wanasema kuwa unajua hofu yetu isije sheria ikatutumbukia. Okay, kwa hiyo alisema hiyo, lakini alisema kuwa yeye hawezi, ila anawaomba tu mashabiki wetu wasije na vitochi hivyo vya kutumika, tunaweza kukumbwa na adhabu ya shirikisho la soka Afrika CAF, alisema. Na katika mchezo huo wa leo, mwamuzi wa kati anatarajiwa kuwa Herida Martins Rognatus Deo Canavel kutoka nchini Angola, na waamuzi wengine wa mchezo huo wamewasili nchini kwa ajili ya kazi ya kuchezesha mpambano huo. Hata hivyo, kuelekea mpambano huo wa leo, baadhi ya wadau wa soka nchini wamewataka walinzi wa Simba kuwa makini na huyu Zakari Victorian Adebayo. Huyo ni striker huyo Adebayo ambaye aliweza kujimwambafai na kuahidi kwamba yeye kama yeye hawa Simba Sports Club hawawezi kumletea utanange wa aina yoyote. Bila kusahau kunako Dar es Salaam Yanga African nayo ya Noah Forward wa Azam FC Na mabeki, wakati Yanga wakiwa wakihakikisha safu ya ushambuliaji na kuwa imara. Azam Football Club wao wanarambaramba kutoka kule jijini Dar es Salaam pande za Chamanzi, nao wanapanga vyema beki zao ili kuhakikisha hawatoi nafasi kwa mastreka hao wa Dar es Salaam Yanga African, na wao wakiweza wawezi kuwapa nafasi ya kuweza kutikisa nyavu kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga watakuwa ugenini katika mchezo huo utakaopigwa Aprili tarehe 6 mwaka huu katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamanzi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na Ngosha TV ile jana, kocha msaidizi wa Dar es Salaam Yanga African huyo ni Cedric Kaze alisema kwamba wanaendelea vyema na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Azam Football Club na kuhakikisha wanaendelea kupata matokeo mazuri. Alisema ameona Azam inavyocheza na wachezaji na ina wachezaji wazuri, pia wanatarajia kuingia na mfumo tofauti ikiwemo kutumia washambuliaji wawili katika mchezo huo, na mchezo utakuwa na ushindani mkubwa kulingana na wapinzani wetu ni wazuri. Tunatarajia kuingia na mfumo tofauti ikiwezekana kutumia washambuliaji wawili katika mchezo huo kuhakikisha tunapata pointi muhimu tatu hizo. Hivyo Kaze aliweza kusema, na alisema kutokana na ushindi na ugumu wa mchezo huo wanatarajia kutumia washambuliaji wawili, hali ambayo inawalazimu kujenga combination kati ya Fiston Mayele na Heta na huyo hata Makambo. Hivyo tumekuwa tukijaribu kufanya hivyo katika mazoezi yetu na hata mechi zetu za kirafiki, kuwapa mbinu washambuliaji wetu kuendelea kupata matokeo mazuri katika mchezo huo, alisema kocha Kaze. Hivyo naye kocha wa Azam huyo ni Moarin alisema amewaona Yanga na anawaheshimu na ataingia kwa tahadhari kubwa kuhakikisha wanapata nafasi ya kupata hizo pointi tatu, hizo pointi tatu. Naam, bila kusahau katika tetesi za mastaa majuu, huyu ni Fernando. Fernando naye ameweza amesema kwamba Fernando amenogewa na Manchester United. Huyo ni kiungo wa Manchester United Bruno Fernandes, baada ya kuweza kuongeza mkataba pale Manchester United. Hivyo basi ameweza kuahidi vyema kabisa na kuweza kufanya kile ambacho kinachostahiki katika timu hiyo ya Manchester United. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo katika uchambuzi wa taarifa hizo za michezo na burudani, kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea kila baada ya nusu saa. Sisi basi tunakuletea vile vitu ambavyo vimeweza kutokea katika kona zote za nchini Tanzania, iwe nje na ndani mwa Tanzania. Hapa pa Ngosha TV basi unaweza kupata hivi vipindi vyote, michezo na burudani, matukio ya kisiasa na uchumi, vyote unavipata hapa hapa. Basi kazi yako ni kuweza kusubscribe hapo, kuna kitufe chekundu na mkishabonyeza cha kitufe, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Ninao wadau wengi hapa studio, lakini wote wanasema kwamba jicho lao lote liko pale kwa Mkapa hiyo saa 4 kamili usiku, bila kusahau Kamanda Sirro wameweza kutoa uangalizi. Kwa hiyo wameweza kujizatiti katika sekta nzima ya ulinzi ili kuweza kuhakikisha kwamba huu mtanange unaisha vizuri, na kama akijali wa Simba Sports Club basi waweze kunyakua, waweze basi kufuzu katika hiyo robo finali. Okay.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.